Shughuli za kituo cha polisi cha Oysterbay jijini Dar es Salaam zimesimama kwa muda baada ya waumini wa Kanisa la Ufufuo na Uzima kufurika kituoni hapo kwa ajili ya kumpokea kiongozi wa kanisa hilo Josephat Gwajima aliyekuwa amelazwa kwa matibabu baada ya kuanguka na kupoteza fahamu kwenye mahojiano na jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam. Askofu Gwajima alikuwa anahojiwa na polisi kujibu tuhuma zinazomkabili za kashfa dhidi ya askofu wa jimbo kuu la Dar es Salaam Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo anazodaiwa kuzitoa kupitia mtandao wa kijamii wa WhatsApp. Josephine Mwaiswaga ametuandalia taarifa kamili.
Shamra shamra za wafuasi wa Kanisa la Ufufuo na Uzima waliokusanyika katika kituo cha polisi cha Oysterbay jijini Dar es Salaam kumlaki kiongozi wao aliyeachiwa kwa dhamana baada ya kukamilisha sehemu ya mahojiano na jeshi hili dhidi ya tuhuma zinazomkabili. Haikuwa kazi rahisi kwa vyombo vya habari kufanya kazi yake ipasavyo kutokana na wafuasi hao kumzonga kila wakati, ili mradi kila mmoja kutaka kumpa mkono wa pole. Safari ya waumini hao wa Kanisa la Ufufuo ilianza majira ya saa 6 mchana katika viwanja vya hospitali ya TMJ iliyopo jijini Dar es Salaam, ambapo alikuwa amelazwa baada ya kuhamishiwa kutoka hospitali ya Lugalo, ambapo walijipanga kwa mtindo wa maandamano hadi kituo cha polisi cha Oysterbay. Baadaye safari ikaanza kuelekea viwanja vya Kanisa la Ufufuo na Uzima lililopo Kawe jijini Dar es Salaam, na hivi ndivyo hali ilivyokuwa. Gwajima ambaye hadi anapata dhamana hali yake bado haikuwa nzuri, na kwa niaba yake wakili wake Joseph Malia anazungumzia kesi inayomkabili.
Anatuhumiwa kosa la kutumia lugha ya matusi, kosa moja tu, na ana kosa lingine lolote ambalo anatuhumiwa nalo. Kwa maelezo ambayo alikuwa akiendelea kuyatoa ni ya kosa la kutumia lugha ya matusi. Zidi anaitwa Abdalla, manake mlalamikaji kwenye kesi ni mtu anaitwa Abdalla, tumeambiwa mtu anaitwa Abdalla ndio mlalamikaji. Sio Askofu Pengo ambao watu wengi wanafikiri. Askofu Pengo hajawahi kufika polisi kulalamika, wala hajawahi kulalamika kokote kule. Kwa hiyo leo amepata dhamana baada ya hali yake imekuwa improve. Hospitali ya MJ wamemdischarge kabisa, wakamwambia anahitaji apate mapumziko ya siku 7. Tukaenda polisi, amepewa dhamana isiyokuwa na masharti yoyote.
Aidha akazungumzia kuhusu tuhuma zilizoenea kutoroshwa kwa kiongozi huyo pamoja na umiliki wa silaha aliyokutwa nayo akilini.
Na tutaenda kuargue mahakamani kama itabidi, lakini ni muhimu kwa sababu wao polisi wamezungumza na sisi tuseme kwamba kuwa na bunduki nchi hii sio kosa. Kuwa na pasipoti ni vizuri zaidi kwa sababu nchi hii hakuna vitambulisho vya uraia. Kwa hiyo utakapoambiwa sio uraia, ni vyema ukawa na pasipoti yako. Kwa hiyo mimi na encourage watu wengi wawe na pasipoti zao. Whether una kesi au una kesi, pasipoti yako. Kuwa na pasipoti sio kigezo kwamba utatoroka. Kwa hiyo naomba wananchi waelewe hivyo. Mteja wangu waliomba begi lile aletewe pale mwenyewe, na zile silaha polisi walizichukua kutoka kwenye chumba cha ICU. Akupokonywa wale watu 15 kama inavyosemekana.
Mapema wiki hii kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii ilisambaza sauti za Askofu Gwajima ikimtaja Kardinali Pengo kuwa amewageuka viongozi wenzake kwenye tamko lililotolewa na maaskofu wa Jumuiya ya Makanisa ya Kikristo la kuwataka waumini wake kuipigia kura ya hapana katiba iliyopendekezwa. Josephine Mwaiswaga, Star TV, Dar es Salaam.